Wakuu wa shule za sekondari hapa nchini wametakiwa kutekeleza ilani ya miaka 5 inayolenga ukuaji wa uchumi wa kati. Hayo yamebainishwa na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu Gerald Mweli alipokuwa akihutubia katika mkutano wa 15 wa wakuu wa shule za sekondari nchini TAHOSA mbele ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako aliyekuwa mgeni rasmi wa mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma.
Tuliwaomba jana na leo nikumbushe kutekeleza ilani kwa pamoja. Tunaenda kuanza kutekeleza ilani yetu ya miaka 5 ambayo imetafsiri Vision 2025 ambayo inatupeleka uchumi wa kati kufikia shilingi 3,000 kwa mwananchi. Lakini kwenye ile ilani sisi ambao tuko kwenye sekta ya elimu tumepewa jukumu moja tu, na kwenye vision na kwenye 5 year development plan jukumu letu ni moja tu, kuandaa competent human capital, kwamba hakuna viwanda bila walimu, bila sekta ya elimu. Sisi ndio input kwenye uchumi wa nchi hii, kwa sababu tumepewa jukumu la kuandaa competent human capital. Kwa hiyo hii kauli mbiu yenu leo inaakisi kabisa yaliyobainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020, inaakisi Vision 2025 na inaakisi mpango wa miaka 5 ambao unaanza mwaka huu mpaka mwaka 2025.
Mbali na hayo, akathibitisha maazimio kadhaa waliokubaliana na wakuu wa shule katika mkutano huo.
Tulikubaliana kwamba wao kwanza tuliotaka watambue ndio viongozi wa ngazi ya kwanza kabisa ya elimu kabla ya sisi. Na mafanikio yote ambayo tunazungumzia ya elimu kuanzia ujenzi wa miundombinu, ufundishaji na ufaulu, huwezi kuyazungumzia bila kuwatambua wakuu wa shule. Kwa hiyo tulikubaliana jana. Na jambo jingine ambalo nategemea lilikuwa ni azimio lao ambao watakubaliana leo ni kwamba wote kwenye ukumbi huu ni sehemu ya suluhisho, sio sehemu ya changamoto. Na tulikubaliana nilivyoongea na viongozi kwamba tukitoka azimio mojawapo ni kwamba tunaenda kujadili masuluhisho, sio changamoto.
Mkutano mkuu wa TAHOSA ulianza tarehe 20 na kukamilika tarehe 22 Disemba mwaka huu na kuhudhuriwa na wakuu wa shule zaidi 2500, viongozi wa serikali, taasisi za elimu pamoja na wadau wa elimu hapa nchini.